Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunaitaka TAMISEMI itangaze marudio ya uchaguzi katika vijiji na vitongoji, serikali za mitaa, 96% ya wagombea waliopita bila kupingwa si halali. Hivyo TAMISEMI tunaitaka itangaze marudio ya uchaguzi kwamba serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, 96% ya wagombea wake wa Chama cha Mapinduzi waliopitishwa bila kupingwa hawana uhalali. Kwa hiyo serikali za mitaa, vitongoji, vijiji viko wazi, vitangazwe kuwa wazi, uchaguzi wa serikali za mitaa uitishwe. Hawa hawana uhalali kwa mujibu wa hukumu hii. Ngome ya Vijana chama cha ACT Wazalendo tunaitaka Tume ya Uchaguzi itangaze kata zaidi ya 400 na wagombea zaidi ya 400 wa Chama cha Mapinduzi, wagombea udiwani mwaka 2020 waliopitishwa bila kupingwa katika uchaguzi wa mwaka 2020. Tume NEC, tume ya uchaguzi itangaze kata hizo kuwa wazi, kwa sababu wa madiwani hawakuchaguliwa, hawana uhalali. Uchaguzi utishwe, tufanye uchaguzi tena. Kwa mujibu wa hukumu hii hawana uhalali kuendelea kuongoza. Kwa tunaitaka tume iitishe marudio ya uchaguzi katika kata zaidi ya 400 ambazo wagombea wa udiwani wa Chama cha Mapinduzi walipitishwa bila kupingwa. Uchaguzi uitishwe. Lakini pia mwisho, tunamtaka Spika wa Bunge Tulia Ackson aitaarifu Tume ya Uchaguzi kwamba majimbo yote 28 ambapo wagombea wa CCM 28 walipitishwa bila kupingwa, kwamba uchaguzi wa marudio uitishwe katika majimbo hayo kwa sababu wagombea wote 28 hawana uhalali. Na mfahamu ya kwamba Waziri Mkuu ni mmoja wa wagombea mwaka 2020 katika jimbo lake la Ruangwa, na yeye alipambania mbinu ya kupitwa bila kupingwa, na yeye akapitishwa bila kupingwa. Kwa hiyo ubunge wake hauna uhalali, na kwa sababu ubunge wake hauna uhalali na waziri mkuu anateuliwa kutoka miongoni mwa wabunge, kwa hivyo basi, kwa mujibu wa hukumu hii, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anakosa uhalali wa kuwa mbunge na anakosa uhalali wa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Ngome ya Vijana chama cha ACT Wazalendo, kwa mujibu wa hukumu hii, tunamwomba pia Mheshimiwa Rais aheshimu maamuzi ya hukumu hii. Ndani ya siku 14 tangu kutolewa kwa hukumu hii tarehe 29 Machi 2023, tunamuomba Mheshimiwa Rais ndani ya siku 14 ateue waziri mkuu mpya, kwa sababu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa mujibu wa hukumu hii hana uhalali kwa sababu alipita bila kupingwa. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana ambayo tunaomba vijana wa vyama vingine, tunaomba wanaharakati, Tushikamane katika hili kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kulinda demokrasia ya nchi. Hatuwezi kukubali viongozi wenye uchu wa madaraka kutomasa na kukanyaga katiba kwa sababu tu ya matakwa yao. Kwa maamuzi haya ya mahakama, wabunge hawa 28 wote waliopita bila kupingwa waondoke, uchaguzi uitishwe upya, tufanye uchaguzi mpya ili wananchi wapate haki ya kuchagua wabunge wanaowataka wao kwa mujibu wa katiba ibara ya 21 ibara ndogo ya kwanza na ya pili. Lakini uchaguzi wa serikali ya mitaa ambao asilimia 96 ya wenye viti vitongoji wa mitaa walipitishwa bila kupingwa wa Chama cha Mapinduzi hawana uhalali. TAMISEMI iitishe uchaguzi mpya, iitishe uchaguzi tena. Lakini pia hata kwa madiwani zaidi ya madiwani 400 wa Chama cha Mapinduzi waliopitishwa bila kupingwa, Tume ya Uchaguzi iitishe uchaguzi katika kata zote zaidi ya 400 ambazo wagombea wa udiwani kata, yani Chama cha Mapinduzi katika kata mbalimbali walipitishwa bila kupingwa. Hilo ndio jambo la msingi ambalo tunaomba sapoti ya vijana wengine wa vyama vingine, tunaomba sapoti ya vijana wote, tunaomba sapoti ya wananchi wote kuhakikisha kwamba katiba yetu inaheshimiwa na kulindwa kutokana kwa mujibu wa hukumu hii iliyotolewa na Mahakama Kuu.